Big Smile, smile with a difference.
Mshiriki anayefuata ni mshiriki nambari 57, anaitwa Asumani Ali aka Romis.
Habari za jioni. Muitikie basi kama mna madeni mimi hayanihusu, si ndio? Yes. Habari za jioni wapendwa. Nashukuru hata kama mmeitikia kwa udogo sana. Mimi niwaambie kitu ndugu zangu. Wakaka mpo? Nataka niwape kodi wanangu, sawa eh? Unajua kwenye maisha yetu haya sisi vijana inafika kipindi unasema sasa nataka nilete, mnaambia ulete jiko ile, yani unataka kuoa, si ndivyo? Unamchukua. Tuna utaratibu wetu. Zamani tulikuwa tunatafutiwa mchumba. This time tunatafuta mwenyewe tu, unakutana na mtu kama ni hapa 10 11 unampeleka nyumbani. Sasa kuna utaratibu mmoja ili ujue kwamba mtu ambaye unamuoa au unataka kumuoa ni mzuri ama kuna changamoto. Kutakuwa na utaratibu hivi. Ukifika pale unamtambulisha, mko nyumbani, labda una dadi yupo pale, jamani wazazi wangu, huyu ndo mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa hivi karibuni. Unaambiwa asante kijana wetu. Atakuita baba. Baba akikuita pembeni hivi, mwanangu. Ukiona baba anakuita pembeni kuna saini zake, yani kuna majibu yake. Lakini ukijibiwa pale pale ujue pia kuna saini zake. Sasa umepeleka mchumba, baba akikuita pembeni pale, lazima akuulize, mwanangu umemtoa wapi huyu? Au utamtajia ulipomtoa, akwambia tabia zake sizijui, lakini huyu ndio mwanamke wa kuoa. Sasa baba mmekaa pale, unamwambia jamani, huyu nataka kumuoa. Ukiambia hivi baba kikubwa upendo tu, ujue hapa huyu ndio mleta sura ya baba yake. Yaani ukiambia pale pale kwamba kikubwa upendo tu, ujue hapa nimepuyanga, si ndivyo? Na niwakumbushe ndugu zetu hususani wa dada, huwaga na changamoto sana. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi sehemu hivi, ile ofisi yao ikapata changamoto kidogo, iliungua moto. Baada ya kuungua moto, na yeye alikuwa anafanya kazi pale. Sasa akarudi nyumbani, anamwambia mke wake, bwana, ofisini kwetu pale tumepata majanga, imeungua moto, baadhi ya ndugu wafanyakazi wenzangu wamefariki pale. Mke wake akalia sana. Kwa nini sasa imekuwaje? Wewe ulikuwa wapi? Anamwambia bwana, mimi tumbo lilikuwa linanisumbua na pale hakuna maji ofisini, kwa hiyo tukaenda jirani, nyumba za jirani kwenda kujisaidia. Kwa hiyo narudi ofisi imeungua moto. Mwanamke akaendelea kulia, asante Mungu umenusurika. Akaulizwa, akamuuliza, sasa hao familia zao inakuwaje? Akamwambia bwana, ofisi imesema kwenye wale waliofiwa, wafiwa watapewa kila mtu milioni 10 10. Da, yule dada asema da, yaani sasa unaona kunywa kunywa kwako kumesababisha nimekosa hela, ningepata milioni 10 mimi. Si unaelewa? Kwa hiyo inaonekana mama au dada anapenda sana hela. Sijui ilikuwaje yani, sijui. Na niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kwenye haya maisha baba zetu, mimi bahati mbaya sikuwa naishi na baba yangu muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwa auntie, tumelewa sana ujombani sisi. Siku hiyo bwana amekuja baba ana kabinti kadogo, watoto 2000 si unajua eh? Mzigo mkubwa nini? Amekuja pale, nikamwambiaje? Mzee, huyu ni nani? Ananiambia huyu ni mama yako. Inshallah. Nikamwambia mama atakuwa huyu. Mbona mdogo sana, huyo classmate wangu. Ananiambia kwa hiyo classmate wako mimi unipangia. Nikamwambia baba umeyatimba. Kwa sababu gani unajua? Yule bwana alikuwa ex girlfriend wangu, sasa inakuwaje na ameletwa nyumbani? Sinatoka chumba hiki naingia hapa. Hapo ni wa baba. Lakini siwafundishi tabia hizo, msifanye hivyo, si ndivyo? Cha mwisho kama mtojali wapendwa, kwenye haya maisha bwana, hizi lugha zinasumbua sana. Alafu hizi za lugha hizi. Kuna jamaa aliambiwa kwamba kuna duka limevunjwa lakini walioiba ni wa Makonde wale. Sasa akafanyia interview kama ilivyofanya interview, sinaelewa. Unaitwa moja moja, unaitwa nani, unataja jina, unapita. Unaitwa nani, unataja jina. Sasa jamaa akafuatwa, imeenda imeenda, amefutwa ule, amefikiwa ule Makonde bwana. Kufika akaambiwaje? Hebu sema sport. Akasema chichemi. Anaambia sema sport, chichemi. Kwa nini? Nikisema sport utaniona mimi Makonde. Akaambia jamani ndio huyu hapa. Tumchukue tuondoke naye. Asanteni.
Shindano hili limedhaminiwa na CRDB Bank, Daktari Alfred Kimea, EVP Media, MC Hamash, Surgeon Technologies, Urio Graphics.
CRDB Bank, the bank that listens.